Wakati mwingine watu wanavunja maadili, tunawatazama, tunawasubiri wakati wa uchaguzi. Akiomba mtu nafasi fulani, unamwambia wewe ulifanya kadha kadha kadha. Huo si utaratibu. Tuanze sasa. Wanaokiuka taratibu zetu washughulikiwe kwa mujibu wa maadili ya chama chetu sasa. Na ndio maana kuna kamati za maadili katika ngazi mbalimbali, zifanye kazi yake. Haiwezekani hata siku moja watu wavunje maadili, tunawaacha, ule mmong'onyoko unazidi, baadaye kuja kuwaunganisha hawa inakuwa shida. Kwa hivyo naomba kamati za maadili zitekeleze wajibu wake katika ngazi zote. Wako viongozi wa chama leo wanatukana chama chao, tunanyamaza. Haiwezekani. Huyu anajiita yeye mwanachama, alafu anakaa hadharani anasema maneno ambayo mtu yoyote ambaye ni mwanachama wa CCM hawezi kusema maneno. Lakini kuna ugomvi kati yetu viongozi, tunawatazama hao, na bahati mbaya kuna wakati mwingine ugomvi huo uko katika viongozi wa juu, wako wabunge na wawakilishi wanaogombana. Uongo kweli? Kwa nini kama chama tunanyamaza kimya mpaka mambo yanaharibika? Kamati za maadili tunazo, waiteni viongozi hawa. Mbunge na mwakilishi wasiposhirikiana, wakigombana, wakivutana, wanatengeneza makundi katika maeneo yale, na makundi yale ndio yanayokuja kutuharibia mbele ya safari. Kamati za maadili zifanye kazi zao, waiteni hawa, muwaeleze wajirekebishe, na wanaokataa kujirekebisha hatua za kisheria zichukuliwe.